5. Simba bado hujacheza, una magoli 31. Mtani Young Africans anakwambia ubingwa upo pale pale.
Nafikiri wewe ushawahi kupewa hela ukashika na ukazirudisha baadaye, si ndio hivyo? Basi ndo kama hivyo tumempa nafasi ashikilie pale juu, alafu and then baadaye tutafanyaje? Tutachukua sehemu yetu ambayo tunaipendaga siku zote.
Twende.
Kwa hiyo nadhani ni jambo la kawaida tu yeye kukaa kileleni, lakini bado yeye ana michezo mingi mbele. Sisi kesho tunaweza tukashinda hata 8 hata ngapi.
Azizi alikuwa anakaa mpaka saa 8. Kesho mechi
Inshallah kila kitu kinaweza kikatokea siku ya kesho, lakini si ushindi lazima kesho.
muulize huyu. Yaani mtu ana mechi saa 8
Wao hata wakituzidi magoli sio sababu kusema wao ndo watakuwa juu, hapana.
Diamond kakuta na miamala.
Safari hii sisi tumepanga tunajenga timu, Mungu akijalia tunachukua na ubingwa, kwa sababu pale kileleni bado tunapahitaji, ambao ndo kesho.
Haiwezi kufukuza Diamond wewe tumia akili, wewe kumfukuza mtu sahihi.
Wao tumewapa kwa leo tu waonje utamu wa kileleni, tulikuwa tunasikia raha kiasi gani, lakini nadhani ikifika kesho tutachukua nafasi yetu, tutatulia.
Tunakuacha kwa usalama. Ukiongea utaona. Ndio maana muona hivi mpaka leo. Diamond alikuwa friend of Simba miamala. Kaitwa kwenye kikao anaambia oya.
Wao watakuwa watasimama sasa kama walinzi. Unajua bodyguard anapokaa, mfalme atakaa chini, mabodyguard watasimama.
Mzigo wako hapa. Imemshuka. Hela za Mo.
Inshallah kesho ikifika nadhani itakuwa hivyo.
Yaani wewe hawa sikiliza.
Labda hiyo Young Africans kuongoza kwa mabao 35 hawatishi.
Wanasema sisi ubingwa tukikosa mwaka huu hali itakuwa mbaya. Kwa hiyo inatakiwa wewe hawa wadae tu.
Yanga kwa magoli tushazoea, wanashindaga kweli magoli mengi.
Diamond
Hicho ni kitu ambacho tumekizoea kwa magoli tu. Mungu amewajalia wanashindaga magoli mengi sana. Yaani magoli wao kwao ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kwa magoli japo tishio linaonekana, wanajua kweli, tunajua kwamba wakikaa kileleni kuna tabu fulani inatokea, lakini kwa pointi nadhani kesho tunakamilisha, tunachukua pointi zetu.
Ungechukua hela Bangala na naambiwa walitaka wapewe hela kipindi kile anaamini Mo Simba akaenda kuambia oya huyu na huyu na huyu.
Tuzungumze kwa Young Africans. Tunaiona Young Africans kwa bora kwa mechi za hizi karibuni.
Chukua hela. Mchezaji anaojiamini Diarra, wote muonga Diarra, huyu chani
Kiukweli Yanga kwa mchezo wa leo siwapi credit nyingi, lakini kusema la ukweli, kuanzia leo mimi ni chawa wa Clement Mzize.
kwa sababu kukataa kataa mambo hayo. Utamuonga Diarra hela?
Chawa
Wa Clement Mzize kuanzia leo, kwa sababu yule bwana kama ni bahati anayo, kama ni mpira anajua, kama ni magoli analifahamu vizuri, yani ni goal getter in short.
Diarra muonge Diarra anakaa makumbusho. Diarra muonge anatoka kwake msikitini uwanjani. Hakuna starehe. Diarra hata usikie kapiga picha na hakuna.
Kwa ligi yetu ya Tanzania siwezi kumfananisha mchezaji yoyote na Clement Mzize. Kiukweli kuanzia leo mechi zote za Yanga nitakuwa nakuja kwa sababu yule bwana tuwafunge tu nisikie raha, kwa sababu Tanzania tumepata kitu cha tofauti sana, unajua.
Mentality, yani mentality watu wanajiandaa, wanatembea na sio mambo ya uongo uongo.
Ya mchezaji kama Clement ambaye ni tunaona sasa hivi ni nuru, ni tunu, ambaye ana kila kitu kwenye mguu wake.
Wewe unaona hiyo mafia iliyopita, jamaa akajitembea jukwaa hili asicheze.
Kila mechi lazima afunge, anajua namna ya kuforce.
Yaani Simba anambia ukisikia nje ya uwanja sio
Kuanzia leo mimi ni chawa wake bwana.
kunadhihirisha Young Africans wamuuze Mzize.
kuyoga, ndo habari hizo. Wanacheza kila kitu. Kwa huyu hii mechi ya leo huyu tucheze naye.
Ndio wamuuze, at least ligi yetu ionekane tunaweza kutoa wachezaji ambao wana quality na kwenda kucheza kwenye ligi nyingine, lakini sio kila siku sisi ndio tunachukua wachezaji wa wenzetu, wa kwetu hawanunuliwi.
Sasa wewe leo uende kwenye dabi una Diarra golini. Bora mechi yenyewe tungefanya chochote hii mechi
Kwa hiyo labda Clement aende akaanze kuonyesha mfano wa wachezaji wetu waweze kuuzwa na kuonyesha kitu gani wanaenda kufanya kwenye ligi za wenzetu huko.
tungefanya chochote tu. Pigeni bomu uwanja. Piga uwanja. Piga bomu uwanja, Diarra hayupo. Ndio hivyo, yani kuna wachezaji kwenye mechi kubwa lazima uwe nao. Kwa hiyo hii Yanga tusipotiana tiana maneno.
Mimi akiuzwa Clement nitaenjoy, nitafurahi.
Wewe ushasikia kuna mtu anampangia ujinga sasa hivi.
Popote atakapoenda mimi nitakuwa shabiki wake mkubwa sana.
Yanga inakuja kuwa champion. Yani inakuja kushindana na timu kubwa.
Mimi naomba auzwe kweli, kama anamuuza auzwe na auzwe Ulaya, auzwe Ulaya, kwa sababu mimi naamini akiuzwa Ulaya yule tunaenda tunamkuta Manchester anacheza yule Madrid, vilabu vikubwa vikubwa, natumai yule anaenda kucheza kwa sababu anajua kiukweli kabisa.
Rais anajua, rais wa usiogope kuuza, unauza unatafuta mwingine, ndio jina linakuwa. Azizi na Mzize watu washatoa hela. Wanaondoka.
Mimi binafsi amenikosha na ataendelea kunikosha na nafarijika nikimuona yeye.
Ukitaka sasa hivi hata mchezaji yule Wydad ukitaka mkopo jamaa anakuambia bana kuna mtu aanze
Tuzungumzie performance ya Prince Mpumelelo Dube.
Dube na play yangu ni ya kawaida.
baadaye tunakwenda tunabadilishana, kuna mtu
Kawaida, ila nilichokigundua kwamba Dube sio mfungaji. Dube ni mtoa assist, pasi za mwisho ndo Dube.
bila kukaa na mtu kumwambia oya sikiliza, achana na watu wa Simba Simba Samata mpigie sana sema wanacheza mpira.
Lakini kwa ufungaji labda tulimpa tu hiyo tunu, lakini naamini kabisa pasi alompa Mudathir ya haya Abbas ni pasi moja tamu sana.
Achana na mambo mengine, cheza mpira, tulia.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Dube kuanzia leo awe mtoa pasi za mwisho, wenzie watafunga.
Mzize huyo hapo. Mzize watu wakupa bilioni 2 unasema Mzize mshambuliaji Afrika hakuna.
Lakini kusema yeye ni mfungaji, hamna. Hamna.
Kesho mna mchezo dhidi ya Tabora United.
Mamelodi mpaka kesho namba 9.
Christina Mwagala akitamba akisema anachukua alama 3.
Kila kitu complete package,
Sasa si yeye mwache achukue alama tatu, si kesho tunaenda kubeba asali na mizinga yake. Yaani tunabeba mizinga ya nyuki na asali zake na pointi tatu nazo mjini.
Yeye mwenyewe alikuwa hawezi. Amekuchukua mali chini anarudi juu.
Kwa hiyo yeye mwache azungumze.
Complete package mjomba. Hatuongee mambo ya unafiki.
Kuzungumza kwa mwanadamu ni kawaida. Kwa hiyo mwache azungumze, na naamini pointi tatu sisi muhimu tutazichukua, tutarudi mjini kwa shangwe.
Mimi ni mtu wa mpira, mimi uwanjani ukija hakuna mechi na acha. Labda niumwe au na kikao cha dini. Dini mbele, mpira baadaye. Lakini sio tunakuja huko kwamba sisi hatuna hela,
Na tusiposhinda kesho itakuwa shida.
tukakaa na hiyo sina hela kutembea.
Itakuwa shida. Nashukuru bwana.